Safi, vizuri kwamba mumeweza kuzingatia hapo, lakini hili swala ambalo nitakuuliza sasa hivi, nimekuwa nawauliza wasanii wengi sana, kwa sababu tunaona nchi nyingine wanafanya hivyo, ni hii kuwa na ladha yetu, yani ya mziki wetu, kwamba huu ni mziki wetu tuufanye kwa pamoja wasanii na kuupeleka. Tumeweza kuwa nyinyi mumeswitch hapo, lakini bado hatujaona wasanii wengine kama kukupeni support kwamba tukifanya kwa pamoja afu tuna introduce sasa huu ni mziki wa Zanzibar. Unahisi tukifanya hicho kitu inaweza ikawa kubwa sana, na unahisi itatuletea ukubwa kwa namna gani?
Hiyo ndio njia pekee. Yaani sio kwamba italeta ukubwa kwa namna gani, hiyo ndio njia pekee ya kuweza kufikia kwenye picking point na malengo. Malengo si kufanya mziki ukajiburudisha wewe mwenyewe chooni. Malengo ni kufikia mbali na hatua mbali za kidunia kwa mtu mwenye malengo. Kwa hiyo kuchukua cha nyumbani cha kwako ndio msingi mzima kwenye mziki, ili kuupeleka, kwa sababu watu washafanya vitu na wanaendelea kuvifanya. Wewe sijui utafanya kitu gani kipya ama utaiga kitu gani kama Marekani umfikie, huwezi.
Huwezi, sure.
Kwa sababu utamaduni ni yale makubaliano mnavyoongea, mnavyokula, ni hali ya kawaida. Kwa hiyo wewe kuiga ukafikia mtu amezaliwa nacho ni ngumu. Kwa hiyo bora na wewe tafuta ulichozaliwa nacho, ulicho nacho kwenye jamii yako. Huo ndo msingi pekee ambao tunajaribu Siti and the Band kutoa inspiration kwa jamii yetu na wasanii wenzetu, kuona huo umoja na huo muamko kwa pamoja ili kuweza kuleta mabadiliko.
So mmeshawahi kulifikisha maybe kwa wasanii wenzenu, lakini pia mulipokea nini? Kwa sababu mimi binafsi natamani kuona hicho kitu kwamba tunatengeneza kitu chetu tunakipeleka. So kwa wasanii wengine maybe kuwaza swala kama hilo, ama mmeshawahi kuwafikishia na mrejesho ulikuwaje, ama kuna wengine wamejitokeza kutaka kufanya sasa hivi, ama ipoje?
Mabadiliko huwezi kuyaona kwa siku moja au kwa dakika. Mabadiliko yanataka muda. Unaona? Kwa hiyo tunachokifanya sasa hivi, kwa sababu weapon yetu kama wasanii ni kupaza sauti. Umeona? Tunajaribu kutengeneza ngoma na kupaza sauti kama hivi. Na naamini tayari changamoto si kwa Zanzibar tu, hata kwa Tanzania sasa hivi, hata mastaa wa Tanzania napokea comment na wana, hata ukiangalia kwenye social network tunajaribu kupost hivyo au kurepost kuonesha jinsi gani vitu vina, yani message inafika. Kwa hiyo message inashukuru inafika na mabadiliko soon. Mimi I believe utakuja kuniambia soon Tanzania, sio Zanzibar tu, Tanzania watu watarudi. Umeona sasa hivi Singeli watu wameanza watarudi. Mimi nimesema tu kwamba lazima watarudi, watachukua Singeli, hakuna other way. Ndio mziki ambao Tanzania kwa mziki ya kisasa ndio ambao ni wa kipekee, huwezi kukuta sehemu nyingine. Kwa hiyo bado utaona tu after 2 years Tanzania utaiona ni tofauti kabisa.
Sawa, ebane, hapo tumeweza kumanya Madam Siti Amina, sawa. Tumeshaachia Fire Gold, tumeshaachia Subira.